Raia nchini Rwanda wanashiriki katika uchaguzi wa urais huku mamlaka ikisema kwamba zaidi ya Wanyarwanda milioni 9.5 wanatarajiwa kupiga kura. Wagombea urais Frank Habineza, Paul Kagame na Philippe Mpayimana wanatarajia ushindi kila mmoja ya nafasi ya kuliongoza taifa hilo. Kulingana na usimamizi wa tume ya uchaguzi nchini Rwanda, zoezi hilo lilianza vyema na matokeo ya awali yakitarajiwa kuanza kutolewa mwendo wa Jumatatu jioni. Wagombea wa urais walionekana wakipiga kura zao wakiwa wameandamana na wake zao katika vituo tofauti asubuhi ya leo. Rais Paul Kagame anawania kipindi kingine cha kutawala Rwanda.
We were able to campaign the whole country for 3 weeks, and there were no serious incidents or no big problems that you could make. Issues we found were ignorable. So I would say that it's a big step. You found that people of Rwanda have really matured politically. They received us happily. They welcomed us. They gave us gifts on the way. They danced for us. So you would see that the country really has grown, developed democratically. So much different from 2017. So we are looking even for the best results tonight.